Msitu huu una maajabu au una vivutio ambavyo havipatikani kwenye misitu mingine yoyote ile ambayo tunayo kama Chuo Kikuu cha Sokoine, lakini pia katika tao hili la misitu ya milima mashariki. Moja ya vivutio vya msitu huu ni mti kama huu. Huu mti tunaita mbokoboko, Entandophragma excelsa, ambao una mizizi iliyotokeza juu, mizizi ambayo imetokeza juu yenye urefu wa zaidi ya mita 2. Hapa niliposimama ukikaa pale chini ni zaidi ya mita 2. Hapa nilipo mimi ni mita 1 kama na nusu. Kwa hiyo hiki ni kivutio kikubwa sana. Watu wanakuja hapa kushangaa ni kwa jinsi gani huu mti umekuwa na mzizi wa tofauti. Hakuna mizizi mingi, miti yote iliyoko humu ndani, hakuna mti wenye mzizi unaofanana na huu. Kwa hiyo huu mzizi ni moja ya kivutio. Swali ambalo wanafunzi wengi wanatuuliza na watalii wanaokuja ni kwamba je, kwa nini huu mti peke yake wakati ipo miti mingine ya aina hii haina mizizi ya namna hii? Kwa kweli ni swali kubwa la kitafiti, hatuna majibu nalo, kwa sababu na sisi tunashangaa. Ni moja ya vitu wanasema ni maajabu ya msitu huu wa Mazumbai. Wengine wanauliza kama mzizi kwa juu umepanda kiasi hiki cha zaidi ya mita 1 kwenda hadi mita 2, kwenda chini utakuwa umeenda umbali gani? Kwa sababu mizizi ya miti mikubwa inaenda chini. Na hilo ni swali kubwa la kitafiti. Hatujawahi kufanya hiyo utafiti wa kuchimba kwenda chini kujua huu mzizi umeenda kiasi gani. Kwa hiyo tunashangaa tu uumbaji wa mti huu. Lakini ukiongelea kwenye hali ya kawaida, hii miti aina ya hii ya mibokoboko ni miti mikubwa, ina gogo kubwa sana. Kwa hiyo na ni mirefu. Kwa hiyo huu mzizi unasaidia huu kushikilia huu mti na jinsi hapo ulipokaa kwenye bonde unaelekea kwenye bonde. Kwa hiyo huu mti, hii mizizi inashikilia huu mti usiweze kuanguka. Yaani mti huu hauwezi kuanguka namna yote ile mpaka utakapokuwa labda umezeeka umekauka, lakini hivi hauwezi kwa sababu umeshikiliwa na hili zege kubwa la ukuta wa mti ambao kwetu sisi tunaita ni ukuta wa mti, eh? Hii ni ngome. Kwa hiyo na ukiangalia pembeni yetu hapa kama unavyoona pembeni yetu kuna mawe. Kwa hiyo unajiuliza kama chini kuna mawe, labda mawe yaliyoko chini au kuna mwamba ndio yanasababisha mzizi huu uende juu. Lakini ungekuwa umekaa juu juu ya mwamba, mti huu ungeshaanguka kwa sababu ungekuwa hujajishikilia. Kwa hiyo tunaamini kuna kina kirefu pia cha mzizi huu umeenda chini na sehemu yake nyingine imekuja juu kushikilia ule mti kama ambavyo tunaona kwenye picha. Sisi huu msitu wetu pamoja kwamba ni wa mafunzo na utafiti, lakini una kipengele kikubwa sana cha watalii wanaokuja kujifunza kuangalia tu haya maajabu ya uumbaji wa Mungu kupitia miti.